Twende mzee.
Mheshimiwa, mimi kwa jina naitwa
Sogeza microphone. Alafu tuongee haraka, twende kwenye jambo ili watu waongee wengi.
ndugu Alfred Manyika, au jina linalofahamika sana hapa mjini Manyika Stationery. Mheshimiwa, mimi nilikuwa mzabuni wa halmashauri ya wilaya. Niliwapa mali sio chini ya milioni 20. Mpaka leo nimepunguziwa punguziwa ikawa imefika milioni 8. Kitu cha kushangaza, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya akaniambia kwamba hakuna vielelelezo vya invoice yako. Nikasema mlinilipa vipi kama nilikuwa sina vielelezo? Mmepoteza invoice. Wakaja baada ya kujua kwamba nataka niende mbele zaidi, wakaniambia nitoe photocopy ya zile invoice. Nikatoa. Majuzi amekuja katibu, mkurugenzi akanibembeleza, Manyika, na kuomba takulipa, naomba hiki kitu hiki tusubiri. Kwa hiyo wakawa amenizuia, lakini nisiseme.
Usiseme.
Kwa hiyo mpaka leo hii milioni 8 sijalipwa.
Mkurugenzi njoo. Baba ndio huyu.
Ndio mwenyewe nikipiga simu apokee, ndiye aliyenibembeleza na mimi nikabembelezeka, nikaacha kudai.
Ndio aliyekubembeleza. Ngoja kwanza. Ndio aliyekubembeleza. Na wewe ukabembelezeka. Ukaacha kudai. Haya mkurugenzi mbembeleze tena huyu hapa.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenezi. Ni kweli Mzee Manyika anaidai halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga na deni lake ni la muda mrefu.
Sumbawanga wewe. Haya tumsikilize, nishawaambia wenye hela nyingi huwa hawana sauti. Tumsikilize. Wala haina shida, twende tu.
Mheshimiwa Mwenezi, ni kweli deni lake ni la muda mrefu. Mimi nimepata uteuzi, nimekuja halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga, nimekuta tayari anadai deni hilo, ni la tangu 2012, mimi nimekuja hapa 2021, lakini nimekuta akiendelea kulipwa. Mheshimiwa Mwenezi, tuna changamoto sana ya kibajeti kwa maana ya tuna madeni mengi. Tumeendelea kupunguza madeni hayo kadri ya uwezo wetu kila halmashauri anapokusanya mapato, na Mzee Manyika nimemuomba sana.
Haya, hizo ngoja, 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 ngoja. Sasa huyu umeshambembeleza.
Ndiyo Mheshimiwa.
Sasa kafika hatua anaanza kusema, hauoni kama bembelezo lako halijapata nguvu?
Mheshimiwa Mwenezi, ni kweli na deni lake tumeliweka kwenye orodha ya madeni.
Haya, unamlipa lini?
Tutamlipa tu mwaka huu wa fedha. Tunaomba tuendelee kutuvumilia.
Mwaka huu wa fedha.
Ndiyo mkuu.
Tangu mwaka 2000 na ngapi?
11.
11. Hiyo biashara si ameshafilisika.
Yaani ni hasara kubwa sana
Leo lini?
2024.
Leo lini? Tangu 2011 leo 2024, miaka 13. Alafu baadaye mnasema kwamba mnawezesha wazawa, ndio hivyo? Mzee, kesho mimi naondoka hapa saa 2 kamili kwa mkurugenzi.
Mheshimiwa. Ndiyo Mheshimiwa. Sawa.
Andaa cheki, lipa deni lake.
Sawa Mheshimiwa.
Nashukuru. Mheshimiwa, bado kuna lingine tena. Kuna lingine tena Mheshimiwa.
Kwa mkurugenzi.
Hapa hiyo ni shamba la JKT Lua.
Twende.
Mimi ni
Wewe ukishaongea kwenye chama umepata upendeleo. Chama hiki lazima kitoe majibu ya changamoto za sisi hatujaja kupiga hadithi hapa. Baba twende.
Mheshimiwa, hapa nilipo naumwa. Nilikuwa kitandani, lakini baada ya kusikia kwamba mheshimiwa anakuja, nimeinuka, yani sio muda mrefu ndio nimeingia. Mimi ni askari mstaafu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Ndio.
Nimepigana vita mpaka Uganda. Nimeishia Koboko, nimeishia Moyo, mpakani mwa Sudani na Uganda. Vitu nilivyovifanya jeshini Ni vitu vikubwa.
Haya, shida yako ni nini mzee?
Nilikuwa kuna eneo ambalo liko JKT Lua.
Ehe.
Babu yangu wakati Lua inakuja aliwapa eka 40. Mpaka wao ulikuwa ni mto.
Ako hapa askari.
Lakini aliwapa wakati ndo anakuja.
Haya, shida ni nini? Wewe niambie tu tatizo.
Tatizo lile eneo tulilokuwa ni letu sisi, JKT wamekuja wameingia, wamekwenda mpaka barabara ya kwenda Rukwa ya zamani.
Haya mzee, panda pale kwenye jukwaa, mtu anayehusika na mambo haya wa kutoka kwangu, muone. Bwana mkubwa. Wewe unahusika na mambo hayo, wewe.
Bado sijamaliza.
Mzee, nenda pale kakae naye.
Mheshimiwa, unanisumbua sana.
Huyo ni ngoja basi.
Nimeacha nyumba.
Ngoja basi. Sikiliza. Hakuna taasisi inayoheshimu kwenye hii nchi kama jeshi.
Sawa.
Afu mimi ni mtoto wa mwanajeshi.
Sawa.
Baba yangu amepigana Uganda unajua.
Sawa.
Na amevunjika mguu kwa ajili ya vita.
Mimi mwenyewe ukiona hapa hizi
Sasa nimekuelekeza uonane na mwanajeshi mwenzako.
kuna vitu vingi wameniibia pale. Yaani sitapata.
Sasa mzee, mbona nakupa njia rahisi tu? Kiapo chako kilisema hivyo. Huyu hapa bwana, mpe. Mtu ana ndevu nzuri kama hizo anakosaje microphone?